Mtazamaji, hii ni Mombasa Swahili TV. Kuna story babu kubwa ambayo ni story ya ugomvi baina ya wanadada wawili ambaye ni Mwanaisha Bakari na Caro Mapenzi aka Manzi wa Sokoke. Sasa ugomvi, pengine ugomvi tunaweza kusema ulianzaje? Sasa tunamwona ya kwamba Mwanaisha Bakari amekuwa sana sana akirusha cheche za maneno kwa mwanadada Manzi wa Sokoke. Unajua Manzi wa Sokoke, yani Manzi wa Sokoke, kuna picture fulani ambayo alipost, yani ni msupa, yani ni very beautiful lady, hakuna kama yeye kusema kweli. Manzi wa Sokoke ni brand ya kipekee. So kwa muda hivi Mwanaisha Bakari ameonekana kila wakati mara akirusha cheche za maneno, akimwandikia, akiquote zile post za Manzi wa Sokoke akisema Manzi wa Sokoke is she really a graduate? Mbona hata English yake si nzuri? Yani mara nyingi amekuwa akimrusha rusha maneno, akimrushia rushia maneno. So sasa kukawa na ule ugomvi yani, lakini Manzi wa Sokoke ni mtu ambaye amekuwa tu kimya sana yani, huwa mara nyingi anasema atapiga watu makofi, atapiga watu makofi, lakini Mwanaisha Bakari bado anaendelea tu kumchokora chokora. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza pengine huu ugomvi labda chanzo kikubwa ni nini? Lakini Waswahili walisema, walikaa wakasema wale wavyele, yani wale watu wetu wa zamani, wale wakongwe walisema ya kwamba kusema ukweli, mti wenye maua ndo mti wenye matunda ndo hupigwa mawe. So sioni sababu kubwa ya nini hasa Mwanaisha Bakari kuwa kila mara anamrushia maneno, cheche za maneno, mara anaweka picha ya Manzi wa Sokoke, sijui anasema ya kwamba Manzi wa Sokoke, yani katika zile quote zake ni quote, yani ni kama anamaanisha. Kuna siku Mwanaisha Bakari alipost ile picha ya Manzi wa Sokoke akisema ya kwamba samahani wanzo, kuna siku Mwanaisha Bakari alipost picha yake akisema ya kwamba yeye ni mrembo, si kama wale wenye tumbo za gorofa. Na kusema ukweli, wajua Manzi wa Sokoke ni mrembo, ni mrembo sana. Ukimwangalia maumbile yake yako sawa, lakini tukimwangalia Mwanaisha Bakari ni kama yani kila wakati anamrusha rusha maneno, yani katika ile picha yake alimaanisha ya kwamba Manzi wa Sokoke yani ana tumbo ya gorofa. Si inaonekana Mwanaisha Bakari anakaa mchokozi. Sasa maswali mengi watu wengi wanauliza pengine sasa kisa kikubwa cha ugomvi wa baina ya watu wawili ni nini? Kwa sababu tukiangalia hizi ni timu tofauti sana. Hii kule kuna timu mama na tukiangalia pia Caro Mapenzi ako timu baba, lakini sasa hii timu mama Mwanaisha Bakari kila wakati nyena kumrushia maneno Manzi wa Sokoke, lakini ujue Manzi wa Sokoke ni brand ya kipekee. Yani kusema ukweli, the whole of Kilifi sijaona manzi mrembo kama Manzi wa Sokoke. Manzi wa Sokoke ni namba ya kipekee. So kusema ukweli, mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Na kusema ukweli, kivyangu mimi naweza kusema kama Thoya Mwamure Nyundo ni kwamba Mwanaisha Bakari anamuonea wivu Manzi wa Sokoke, ndo kila mara yeye ni kumrushia cheche za maneno, kumrushia cheche za maneno Manzi wa Sokoke. Lakini kusema ukweli, Manzi wa Sokoke in the whole of Kilifi hakuna manzi msupa kama Manzi wa Sokoke.